Wa mwisho unamjua? Mashabiki. Kama kaa. Wewe unaogopa kuwa free. Wewe kabila gani? Makonde. Ah. Alinajili show. Aendani sawa na Makonde. Sio unajua. Ngoja tuishie hapa hapa. Sema Tawile. Sema Tawile. Hii ndio asili yetu sasa. Ukiwa unasema oh, msitie mambo ya wazungu sijui turudi nyumbani, ndio huku. Mtaweza? Mtapaweza? Huku ndio kwetu. Mimi natokea Ukerewe. Ukerewe nini? Wakondia? Ah, wa nyumbani. Wa nyumbani. Sisi wachawi sana. Mimi binafsi kuna mjomba wangu mchawi afu jambazi at the same time. Huwezi jua nini kitawake unajua eh? Umepiga imegoma, kuna muda inabidi uchukue hatua za kisheria. Huwezi jua nini kitafanya kazi. Ila nashukuru Mungu. Ya, tumeingiliana nani, system za uongozi zimeingiliana, ila tunamshukuru Mungu pia. Namshukuru Mungu, wachawi wengi hawajasoma. Wengi elimu wajina Wakondia wa nyumbani. Tushukuru Mungu, wachawi wengi hawajasoma. Kwa sababu tungekuwa na wachawi wasomi matatizo yangejidabo. Hivi imagine mchawi ameingia ndani kwako, kucheki mezani anaona mtihani wa mwanao 1 ya 100. Sasa inabidi achukue majukumu kama mzazi sasa, kwamba hapana. Anaenda chumbani kwa wazazi. Baba nani? Amka, hii sio kawaida hii. Wewe ni mchawi, achana na masuala ya uchawi, uzalendo kwanza. Kwa nini 1 ya 100 hesabu? Mtoto 7 mara 70 ameandika kusamehe watu, ndio nini? Ila hizi ndio asili zetu. Kiukweli wa Tanzania tunapoteza kidogo, slowly tunapoteza uasili wetu. Unajua katika kila nyanja. Tukianza kwenye muziki. Unajua muziki wa zamani ulikuwa na tafsida sana, unajua eh? Mtu anaongea kitu, unajua unahisi ila haujui exactly anaongelea nini. Mtu anakuambia najuta ni tunda la kweli lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha. Unasema chungwa tena mwendo na mbona sielewi? Nachoka kabisa. Chungwa ishaye kumchosha mtu kweli? Kwa huelewi nini hasa kinaongelewa. Sasa hivi direct kwenye point. Leo nakutoa out uje kwangu. Out gani ya kuingia ndani? Hiyo in au out ndio tuseme sasa.
Ila Harmonize hayupo na wanamsema basi.
Hiyo ni in.
Nani?
Nyimbo za zamani, ukuta nyimbo ya story ni story kweli.
Anavunja
Mtu anaelezea mpaka unapata picha halisi. Lubumbashi moja hiyo. Hatari sana. Hawa wazee wa nani malori ya mikoani, yeye nchi za nje. Yeye kwa watoto 53 si 70, jambo la kawaida kabisa. Nyimbo za sasa hivi unakuta mtu anaelezea story, unapata picha kabisa. Cheki Feruzi. Feruzi anakuambia saa 7 juu ya alama, saa nikiitazama. Unasema ilikuwa saa 7 jua la utosi. Saa nitazama. Nimeshachana na Jaki, sasa nampata salama. Unasema saa 7 yote mademu wawili tayari. Saa 12 na appointment na mademu wawili, achana na lili ambayo tutakutana saa 2. Leo unasikiza ngoma mpaka unasema huyu mjinga alistahili ile ngoma.
Hii ishashinda hii. Ndaro kashinda.
Hata elimu ya zamani ilikuwa kidogo strong. Elimu ilikuwa ina base kwenye mafunzo kwa vitendo, ujamaa na kujitegemea. Sasa hivi maisha yenyewe yatakuforce utafute Jamaa zako ili wategemee automatically.
Nataka nimuone live njia.
Haufundishwi jamaa wala kujitegemea automatically.
Njia.
Ila sisi ni watu wa muhimu sana. Hii cabinet tunayo, hii ndo cabinet ya ufundi tunaita kamati ya ufundi sisi. Haujiulizi kwa nini Yanga msimu wa tatu mfululizo tatata FA League, FA League, FA League. Nadhani nini nini kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Mpo wafuatiliaji wa mpira mwe? Mpira bwana, bora uangalie live kwenye uwanja hivi au kwenye TV. Unajua kwenye redio mieyusho, unajua eh? Kwenye redio watangazaji wale. Tupate wadhamini kidogo.
Waombe hao.
Baraka hizo. Au nikupe na Prince kabisa.
Huyu anasifa huyu mtunzaji. Waombe hao wasogee huko kwenye.
Igue. Sawa, sawa. Watangazaji wa mpira kwenye redio. Unajua kuna muda unaweza kudhani wanaongelea misosi yani. Kwa sababu unasikia Bakari Nondo Mwamnyeto. Anapewa chakula anakataa. Ana njaa.
Alipata njaa ila
Anachukua Clatous Chota Chama, anaiweka inakula nguzo. Anaiweka tena lakini inakuwa mboga kwa Djigui Diarra.
Leonardo mkali. Ila bado baadaye lazima walete washindanishe pale.
Yaani kiasi kwamba mzungu akiwepo karibu ikabidi umuelezee, umtafsirie. Aisee ni mieyusho. Zile mboga nilizozisema zile.
Ile mboga anachosema siwezi.
Ilikuwa? Yeah. Yaani ikiambia umtafsirie mzungu alichokisema yule mtangazaji. So there is a player called defender called Bakari Nondo Mwam Master that.
Mwenyewe basi
That. Master that. So he was given food. And then he said no. And then Chama took the ball. He hit the ball. But the ball ate the crossbar. And then he came back. Chama hit the ball again. But the ball was vegetable to Djigui Diarra. Yaani unamaliza pale mzungu ana hema na wewe una hema wote. Ila kuna muda ukisikiliza wadhamini, ukisikiliza wadhamini.
anatunza sifa za tembo hawa watunzaji
Vijana real estate. See.
na tembo
Nyie mnahusika kwenye uchawi
asingevaa kofia, angevaa kofia,
kiongozi wenu mipaka kidogo, si unajua? Nakubali sana.
sio, angevaa kofia hata
Naomba nisiongee chochote hapo. Ya, tulikuwa wapi?
nikiona hela kina
Ya, sasa kuna muda mtangazaji wa mpira wa redio yule. Unajua utotoni tumefundishwa usitaje mchezaji wako. Sio vizuri. Ila kwenye mpira unasikiza unasema Bakari Nondo Mwamnyeto anamchezea vibaya. Aisha Manula. Yaani anamchezea tu. Kamchezea vibaya.
njoo kae hapa, akirudi utatoka.
Sasa nini hiki? Pale pale alipochezea vibaya Kabwili kipindi cha kwanza unasema haya.
Kaa kidogo, anarudi, weka kidogo hadi sasa hivi.
Namna gani? Kwa hiyo inakuwa mieyusho. Mieyusho. Ila mpira bwana, watu wanasemaga wachezaji ndio wanapata tabu sana. Hiyo isha kumwanza refa. Refari. Refari wanateseka. Kwa sababu wachezaji wanafuata mpira. Ila refa anafuata move, anafuata wachezaji wenye mpira. Unajua kuna mtu anaweza kufanya mieyusho, sema refa yuko wapi? Katikati, piga kwa yao yao kule. Mashine ina kwa yao yao. Akienda kule, oya, mtafute Mzize. Ndio maana kuna muda marefa na mic katikati, penalty. Choka marefa. Ila kuna sio kila kazi ya kufanya kila mtu. Kama kazi ya urefari, Mkuria hawezi kufanya kazi ya urefari, tuseme tu ukweli. Tuseme tu ukweli. Unajua mpaka Mkuria aone kweli hii ni rafu.
Good. Sidai baadaye nakujua. Kwa ndio hivyo, yeah, ndio hivyo. So ndugu yangu Ndaro ni mtu wa Kigoma. Kigoma niliyosema juzi kwamba Kigoma sio sehemu ya kuzaliwa, ni chimbuko. Huyo ulikuwa ni utani tu, unajua promote nini, kwa sababu mimi pia nishawahi kudate mtu wa Kigoma, binti mmoja hivi, mashallah. Sema alikuwa mchawi mchawi kidogo. Kudate mchawi unajua kuna raha yake unajua. Mpo chumbani hivi mnafanya vitu vitu nini? Hakwambii ukazime taa. Unashangaa tu giza limetanda hivi hapa. Giza linatanda, mpo kwenye kitanda. Yaani tanda tanda. Huwa na nguvu za giza, mimi na nguvu za kiume. Giza kiume, giza kiume. Tuna mtoto mmoja anaitwa Miss Giza. Unajua kiume na giza ni mtaalamu. Mtaalamu katengeneza kitu. Sisi content creators wiki kadhaa nyuma hapa tulipitia matatizo. Mtandao ulikuwa unasumbua sana. Shake sana, unasumbua sana. Wakawa wanalalamika serikali, shake sielewi. Serikali baadaye ikaja kusema shida ilikuwa ni mkongo wa mawasiliano una hitilafu. Kitu ambacho ukifikiria kisayansi ni kweli kabisa. Sasa mkongo umeharibika, mtandao utasimamaje? Thank you guys, my ladies and gentlemen.
Tunarudi kwenye makubaliano mdogo wangu, tulikubaliana utunzwaji. Show ni yako mdogo wangu. Mimi ndo nimeandaa kwa hili ni zangu. Hongera sana. Bwana, piga makofi kwa Leonardo. Is the best. Is the best. Nani anakataa? Nani anakataa? Nani anakataa? Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Kazi pekee tunaoifanya 7 Media ni kuchukua clean, tunachukua juu. Tunachukua juu.